Hello, hello guys. Maeneo ni ya jikoni, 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 jikoni. Aki guys, mnaniangusha mbona? You are not doing a good thing to me. Mbona mna hamni nini? Hamsubscribe guys. Kindly, simuende tu hapo, tumeshinda tu 136, 136. Kindly guys, simsubscribe tu. Simsubscribe. Wacha niwapatie 5 seconds. Not 5 seconds, yeah. 10 seconds. Just go there. Click subscription button. Na ufanye nini? Na ufanye nini? Na turn on notification bell so that anytime I want to upload a video or I have uploaded a video, you will be the first one to be notified. So, leo tunafanya kitu. Ni long time sijawapikia guys, and I have to try because it is not easy, but nimeonelea leo tupike na nyinyi. Ya, nimeonelea tupike na nyinyi kwa jikoni since no content for tomorrow, so we can do this. Si rahisi guys, I'm trying my best kuwaekea video, I'm trying, but nyinyi nanyi hamni support. Mbona si mni subscribe tu na mlike, mshare content, eh? So wacha tusiende into details sana, but we want to cook and I'm cooking lunch for today. I've already finished my work, so we have to cook. Nafaa tupike lunch. Saa hii ni saa 5, tunaelekea saa 6 and tunapika nini? We are cooking chicken potato stew with rice. So nilikuwa nishakatanisha kuku yangu hapa because it is me alone. This is my chicken. This is my chicken because it is me alone. So I'm gonna put it here. Tunaichemsha, sawa? Tunaichemsha, hebu niweke maji then tuendelee. Yes, this is water. This is one jug. And I will add half of it. Yeah, so this is half of it. So I think tutatumia moto kubwa hii ya katikati. Yes, na nishaweka chumvi. Make sure when you are boiling your chicken, you put salt. So on the other side, nilikuwa nishachonga waru. This is potato. Is it Irish or sweet potato? This is Irish potato. So I make like two because it is me alone. So I made two. Here they are. So kitu yenye tunatengeneza next ni nini? Mi napika kitu simple. Yeah, this is how I cook my food in Gulf. So I will make something simple. So guys, I will be using 4 tomatoes because sina anything I can add, with one white onion guys. So hivi ndio mimi huwa nafanya. So because hakuna mtu mwingine mwenye napika hii chakula tukule na yeye, it is just only me. So I usually make my food here since hakuna mtu mwenye anakula, it is just me. So I just cook the food, I put in the fridge for like 2 to 3 days, inafaa iko imeisha, sawa. So wacha tuache nyama yetu iboil, and then the next thing, we as our meat is cooking, I want to cut the onion, to cut the tomato. So I will wash first. I will wash. So let me move the camera. Put the AC on kwa sababu guys, watu wenye naishi nao kwa hii nyumba huwa wanasema harufu chakula inanuka vibaya, so I don't want problems. Let me close the door Open the AC. I can cut. Let me put this one back. Shida ya hizi kuku za huku zinanuka.
Nikitazama nyuma nilipotoka, naona mkono wako Bwana, uliniongoza katika njia zote kwa neema yako ya ajabu. Nilipolia na kukata tamaa, ulinifuta machozi yote, ukaniinua kwa upendo wako, nikapata nguvu tena. Umefanya mema Bwana, umefanya mema kwangu, nitakusifu milele kwa yote ulionitendea. Umefanya mema Bwana, umefanya mema kwangu, jina lako na
So guys, tumemaliza kukata nyanya. Nataka nikate kitunguu. Sawa sawa. I have tomatoes, I have onions. Tukingoja kuku iboil, imalize kuboil, I will have to clean the dishes. Okay.
Mema, umeniongoza kwa amani, kwa hiyo
So guys, I'm done cleaning the dishes. So tuangalie kuku yetu iko namna gani. Okay? To confirm, si ndio? So guys, tuipatie muda icook. I will pause the video, then I will be back to you when this is salt and I'm using Himalayan salt. So because sina ile chumvi ya kawaida, itabidi nimeweka hapa chumvi. Okay?
Kwa wenye huzuni wafariji.
The next thing we are going to do, we are going to drain the water from the chicken, then we fry because it is done. Okay? I'm going to put it here, the water. So guys, olive oil, and it is the oil that I usually use for cooking. So our chicken, it is like that. Yeah, that's our chicken. Our chicken. I'm going to add this onion. Guys, I'm only I alone. Sina mtu wa kunishoot, but I have to show you something. So guys, the next thing I'm going to add my tomatoes. So guys, since this chicken is soft, I don't fry fry like the one we do in Kenya, okay? So I just fry a little bit, then I add my potatoes, okay? So we add the onions.
Kwa maana
So I'll show you. This is our food so far, our chicken potato stew.
Haleluya, utukufu wote ni
So I will leave the onion, the tomatoes to cook, then we will add our stew in it. So guys, let me show you. So far so good. This is how our food looks like. So far so good. This is our food. Yeah? So yummy. Let me bring the soup that I removed from the chicken before. Here it is. Here it is. So I will put it. After that, I'm going let me show you. This is it. So kuna wale wenye wataniambia nimeweka maji mengi, kuna Wale wenye wataniambia nyanya zijatosha ama hiyo supu haiko red. So guys, this is what I usually do since niko huku back to check when it is done, guys. Stay tuned. So I will cover it for it to cook. So in the meantime, I think we are going to do something. In the meantime, let me show you that. Guys, mnaijua hii maharagwe zinaitwa aje zile kubwa kubwa? These are full. Huku hivi ndio wanaita. Sijui Kiswahili inaitwa aje. I don't know. So I will just peel them. Nitazipika siku ingine, nitazitengeneza na niziweke huko kwa freezer na nitazipika siku ingine.
Nilipokuwa sina tumaini, ukanipa sababu ya kuishi. Nilipokuwa katika giza, nuru yako ilinimulika.
Ndio hizi, and I won't cook them now, I will cook them later. So let us check our food.